Twende tukaianze hiyo kazi. Nini tena hiki?
Allah! Allah!
Kwa uzoefu wangu wa kichawi toka mwaka 82, huyo ni Athumani Makofi bila shaka kabisa. Bosi Frenki, fanyeni mchakato, mfiche hiyo alimasi. Huyu bwana haya makofi anayopiga sijawahi kuyaona kwenye maisha. Ah, nasikia ngudu ngudu kichwani. Uwi, Bosi Frenki, fanya mchakato, andaa roboti. Hii ni vita kabisa kumbe. Unajua mimi bado sielewi anayepiga makofi yuko wapi? Mbona simuoni? Alafu wewe Mdoe, wewe si mchawi, kwa nini unashindwa kung'amua hili swala? Hii vita haihitaji maroboti, hii ni ya kichawi hii. Kanga Lubeta, mmelikologa wenyewe sasa limewiva. Nasemaje? Nasemaje? Leo mtalinywa Kanga Lubeta nyie, lazima mtamrudisha mhenga mlipomtoa. Unadhani utaweza? Mimi mzee Mdoe nikishirikiana na hawa mabwana tumejipanga kisawasawa kuhakikisha hekalu la makofi tunaliteketeza, kwa sababu nimekuchoka bwana wewe Athumani Makofi, umezidi kunifuatilia kwenye maisha yangu. Mimi sifanyi kabisa shughuli zangu za kichawi vizuri kwa amani kwa ajili yako. Mke wangu Bikachala amekuchoka na mimi pia nimekuchoka. Sasa mwisho wako umefika, lazima tuliteketeze lile hekalu. Shuaini, sasa naanza na wewe mzee Mdoe, kwa sababu najua wewe ndio chanzo cha umafia uliotokea. Sasa wewe utakuwa una lapu, mimi nakulamba makofi. Kula chuma hiyo. Mzee Mdoe, umeamsha vilivyolala. Kula hii moja inaitwa kilamba mtalo. Faza Benard, fanyeni mchakato, huyu bwana atanitoa meno. Kabla hiyo haijapoa, tafuna hii moja inaitwa kibenga utumbo. Ah, kudadike uwi kunyangisi, naenda nyumbani.
Allah! Allah! Allah!
Pumbavu, mbwa Mdoe, bado hatujamalizana. Nakuja huko huko, umeavagaa mwenyewe weye. Faza Benard, jipange. Nikitoka huko lazima mtakuja kunigea mzimu. Lazima mzimu nimpate tu Kanga Lubeta nyie.
Allah! Allah! Allah!
Kaka kaka kulalae. Sasa hii itakuwaje? Bosi Frenki, mimi sielewi, mbona kama tumeyavagaa kweli? Huyu bwana sio mtu wa kawaida eh? Acha uoga Faza Benard, sisi tuna maarifa makubwa kuliko yeye. Sisi wanasayansi tuna maroboti, tuna kila kitu ambacho tunaweza kukitumia kumteketeza huyu bwana. Na isitoshe tayari tunamiliki alimasi yenye thamani ya pesa nyingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukafanya chochote. Na pia lazima tuende tukaliteketeze hekalu lake ili tujue kuna vitu gani vingine vya thamani. Nilivyokuwa nasikia zile baruti za makofi, nikajiuliza ni mtu gani huyu wa ajabu? Kumbe ndio huyu bwana mdogo. Ah, basi amekwisha kwisha yake habari. Ngoja arudi tena hapa, tutamwekea mitego ambayo itamfanya uwe ndo mwisho wake wa maisha. Uoga lazima bosi. Hivi wewe hujapigwa kofi hata moja? Ndio maana yule bwana hana makofi ya kawaida, yaani hadi moto unawaka kichwani. Ana makofi ya ajabu yule bwana. Oh. Sasa mimi ni kushauri tu bosi, roboti zisikae ndani sasa, zianze kufanya kazi. Yule bwana sio mtu wa kawaida, mimi nakwambia kabisa, kwa sababu mimi sinapima uzito wa makofi. Yule anapiga makofi, yaani usichukulie poa, anapiga makofi. Lakini mimi naamini hakuna kitakachoharibika. Yule jamaa itabidi tujipange ili akirudi tena hapa tuwe na uwezo mkubwa wa kumdhibiti. Tuhakikishe hii alimasi hairudi tena kwenye mikono yake, na pia tuwe na uwezo wa kwenda kufanya vurugu kwenye kambi yake na kuchukua vitu vingine vya thamani. Malizia hapo bosi, kwamba kwa kutumia roboti, maana mimi sitaki tena kukutana na makofi ya yule bwana.
Allah! Allah!
Sisi tumeambiwa tuje tukushikishe adabu kwa umafia ambao umeufanya, kuwaleta maharamia kwenye hekalu la makofi na kumchukua mzimu wa kijiji. Hilo ni swala la kimafia. Sasa leo tunataka tukuonyeshe kwamba sisi ni makatili. Kwanza huyu Bibi Chala hana akili timamu na mme wake Mzee Mdoe hawana akili timamu, haiwezekani.
Wanajua kabisa umuhimu wa yule mzimu pale pangoni, halafu wanatuma maharamia kuja kumchukua. Sasa leo tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi tukianzisha varangati ni varangati kweli kweli. Kitundu, sasa unasubiri nini? Mpe chuma Bibi Chala, ameavagaa mwenyewe huyo. Nyie hivi mnanifahamu vizuri au huwa mnanisikia tu? Bibi Kachala, Bibi Kachala. Sasa leo nataka niwaonyeshe kwamba mimi hii vita nimeianzisha na nitaimaliza mwenyewe. Lazima niwawashie moto. Kitundu, ushikate tamaa, komaa komaa, mwanaume ni kupambana. Kitundu. Shemtoi, ila Bibi Kachala huyu anawasha moto nyie. Ah, ila sio mbaya, kwa sababu mimi ni mwanaume, ngoja niendelee kupambana. Bibi Kachala, kula chuma hiyo. Unajitafutia matatizo wewe, nakwambia unajitafutia matatizo, na tumeuchoka utawala wenu, tumeuchoka. Mimi na mume wangu ni wachawi na hatutaki kusumbuliwa kabisa na watu wengine. Tufanye shughuli zetu za kichawi tukiwa huru kabisa, hatutaki matata na mtu. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba mimi nimeanzisha hii vita na nitaimaliza mwenyewe. Nakuuliza, mnajitaka mjitaki? Nakuuliza wewe, mnajitaka hamjitaki? Kula chuma hiyo. Utatetatetatetate kakakakaka. Wewe ya nyoko, nakuuliza mara ya mwisho, unajitaka hujitaki? Naongea na wewe, unajitaka hujitaki? Bi Kachala wewe, najitaka.
Allah! Allah! Allah!
Kunyangishi. Ni shepe zangu nyumbani. Kitundu, tuondoke. Bi Kachala sio levo zetu. Makofi unapigwa wewe huko, ila maumivu nayashikia mimi. Naenda nyumbani.
Allah! Allah! Allah!
Pumbavu nyie. Nendeni mkampe taarifa hizi mkuu wenu Athumani Makofi. Mwambieni kwamba Bi Kachala ameamka upya. Vita ni ya moto. Lazima nishirikiane na wale maharamia kuhakikisha kwamba hekalu la Makofi linateketea. Sitaki ujinga kabisa. Nataka sisi wachawi tule bata, tuenjoy. Unanitolea macho, hujanielewa? Unajitaka hujitaki? Nakuuliza, unajitaka hujitaki? Kula chuma hiyo. Najitaka. Ah. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule. Salamu zako za kikatili zimefika kwa muhusika Bibi Kachala. Naenda nyumbani.
Allah! Allah! Allah!
Manyuzi nyie. Sasa Asumani ndugu yangu, ya nini kunitia ulemavu mimi wa mashavu wakati alimasi wanayo wale mabwana? Mimi sina shida na wewe, niache nirudi nyumbani. Pumbavu mzee Mdoe, umeyatafuta mwenyewe haya, umeyavagaa. Leo lazima nikuonyeshe cha mtema kuni. Ile si alimasi, yule ni mzimu. Pumbavu zako wewe. Sasa nakutia makofi na yule mzimu mimi naenda kumchukua, lazima nimrudishe pangoni, lazima arudi kwenye hekalu la Makofi. Kula chuma hiyo. Huta tena ne uwi ah. Kabla hiyo haijapoa, kula hii moja inaitwa kijambo mneso. Umeniziba masikio. Njia gani inatoka hapa?
Allah! Allah!
Kanga Lubeta, umenikimbia. Ndiyo kwanza vita imeanza, lazima mtakiona cha mtema kuni tu nyie. Sasa nakwenda kwa wale mabwana wanirudishie mzimu wangu, nimrudishe hekaluni. Nakuja. Jamani, mjiandae, siku yoyote tunakwenda kuianza kazi. Tuhakikishe tunalibomoa lile hekalu, tuone pale wameficha nini. Nafikiri kuna vitu vingi vya thamani pale. Lakini bosi, vipi kuhusu yule jamaa anayetia makofi mpaka moto unawaka kichwani? Tutaweza kweli kumdhibiti? Benard, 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 embu acha uoga. Sisi na utaalamu wetu wote huu wa kisayansi hatuwezi kushindwa na mtu anayetumia nguvu za kichawi.
Yule ni mtoto mdogo sana kwetu, tutamdhibiti tu yule.
Tena kama inawezekana, mniachie mimi hiyo kazi. Nitaenda kulibomoa mwenyewe hilo hekalu na nitaleta hapa vitu vya thamani.
Kanga lubeta, pumbavu, roboti, roboti asiyekuwa na akili timamu, mwenye kichwa kama boksi la spea. Sasa leo hapa nawaambiaje? Hatoki mtu hapa, lazima mnirejeshee mzimu wangu, nirudi naye nyumbani. Kula chuma hiyo.
Kaka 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 kaka, ui ah!
Allah! Allah!